Alafu inabaki ni ngumu. Hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana. Unatakiwa ujue kwamba kama nimekubali mtumishi wa Mungu, nimekubali mtu fulani, ni kwa kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nitadumu mpaka maisha yangu yote. Ukijaribu haya mambo ya kujaribisha jaribisha, unaongea au unawaza, ufalme wa giza hautakuacha. Na hiyo ndoa itakuwa ni ngumu sana. Hata huduma ziko hiyo. Itakuwa huduma ni ngumu kwa sababu huyu uliye naye anawaza kuondoka na ni agano. Amen. Tunaelewana? Baada ya mambo hayo niseme kwamba kwa sababu umejitenga na wazazi wako, ni vyema kujua kwamba mume anatakiwa kumjali mke wake katika mambo yafuatayo. Amjali mke wake katika mambo yafuatayo. Unaweza kuandika mambo haya. Cha kwanza, maisha ya kiroho. Ndoa ilianzia bustani ya Eden, si ndio? Haleluya. Na kule kulikuwa na raha kama paradiso, si ndio? Kwa hivyo ilikuwa ni ya kiroho. Kwa hivyo usidhani tu kwamba kuwa na mke ukaa naye ni kwa sababu ya kumvalisha, kumnywesha kwanza na vitu kama hivyo. Cha kwanza lazima ujali, hivi mke wangu anaendeleaje kiroho? Hiyo ni kazi ya mwanamume. Wanaume mpo? Hamjaitika vizuri. Mpo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Tuko sawa? Amen. Sio magari tu atazaa watoto wanne, watano, chekechea, 10, ngapi? Cha kwanza fikiria amebaki na Mungu, anaye Mungu. Unajua watu hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni pagumu palaini wanaume. Ni pagumu eti? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Lazima ujali mke wako yukoje na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Sio ule umaridadi wake, anavyopendeza, anavyong'aa, akitembea. Hiyo ni namba 2. Ikiwezekana 3. Lakini ya kwanza ni lazima uhakikishe kwamba pamoja na kuwa kwenye ndoa hii amembakiza Mungu wa Israel katika maisha yake. Hiyo ni ya kwanza. Sawa sawa. Alafu jambo la pili, amjali katika maisha ya kihisia. Na hapa ndio kuna kesi. Maisha ya nini? Ya kihisia. Akikasirika lazima ujue leo amekasirika. Mbona hamjasema amen? Huwa wakasirika. Ni malaika hao watoto? Samahani, naomba nitoke tu nje maana hamuelewi ninachosema hapo. Nimesema lazima ujue leo mke wangu hayuko vizuri. Hayo ndio maisha ya ndoa. Samahani wanaume. Na bila samahani niendelee basi. Sawa? Leo amekasirika. Leo hana amani. Leo hana furaha. Okay, leo naona amefurahi. Lazima ukae katika mtindo huo ili ndoa ipate kudumu katika jina la Yesu.
Amen.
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 Tumeelewana wanaume? Unakuta amekunja sura, unaanza kuongea kwako. Huku unaona amekasirika. Lazima ujue kwamba leo amekasirika, badilisha mfumo. Wewe na wewe kichekesho kidogo, weka mtindo ambao utafanya naye asikie ni mtu. Sio amekasirika unamrushia mambo kichwani. Lazima uelewe kwamba mwanamke anatakiwa umjali katika habari ya hisia. Amekasirika, huwezi kumjali. Ana furaha hivyo hivyo. Ana amani hivyo hivyo. Amegafilika pia hivyo hivyo. Amefanya maamuzi mabaya pia umjali katika hilo hilo. La sivyo ndoa inakuwa ni ngumu sana. Wanaume tuseme amen.
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akiwa amekasirika unajua ufanye nini, si ndio? Tunaelewana kweli? Ukiona hana amani ujue ufanye nini? Muulize, tafuta kujua, baby. Mbona hawajasema hapo amen? Au hamsemi baby? Msema chi mwanamume changu eti, chi mwanamke changu eti. Ndio lugha zenu? Say. Walokole wako rohoni mpaka wako mbinguni. Zamani kama mko mbinguni mtoke huko ndani, maana haya mambo ni ajabu sana. Baby, my love, my sweetheart, my only flower in the garden. Lazima uanze kuweka mfumo. Hey, Jesus. Mnasema sasa mtumishi ametoka rohoni eti ameingia mwilini. Sawa, hii ni ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na SMS za kuvuta. Mke wangu, mbona my love leo hauko sawa? Lazima iende huko. Sawa? Ili baadaye anacheka kidogo anasema basi tunashukuru blanketi limeenda. Yaani umerudi vizuri. Kwa sababu huyu mwanaume anajua psychology, anasoma leo kakasirika, leo ana amani, leo lazima usome dalili zote kihisia na ujue kwamba hapa kuna shida, unafanya nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wangapi mmenielewa hapa? Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wanawake wanaishi na watu ni vyuma. Vyuma, hawana hisia. Yaani umekasirika ni yale yale. Una furaha ni yale yale. Umekorofishwa ni yale yale. Tutajua tunaenda tunadumu. Ase, mbona hii haikai? Haiwezekani. Unajua ndoa inaweza ikamuua mtu kabla hajafa, ikamnyonga, ikamnyonga kabisa, ikamweka shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niendelee au niache? Lazima huu mfumo uwepo. Wanaume mmenielewa kweli? Najua mnaniangalia wengine kama wa mbinguni mbinguni. Mungu hapa duniani. Mwache mambo ya ajabu. Wanaume mmenipenda katika hilo kwa jina la Yesu?
Amen.
Msio vyuma. Sio vyuma, diamond, sio nini? Iron. Huyu ni mtu. Jua hapa amekasirika, hapa yuko vizuri. Sawa? Kama anacheka kidogo, ongeza kicheko vizuri, ongeza kicheko, kiendelee, kidumu. Sasa haya mambo watu hawayafanyi, alafu naanza kusema kuna mashetani, kuna mizimu kwenye ndoa, kuna miungu, kuna majini ya blue, kuna majini meusi. Mnapenda niendelee?
Amen.
Mtangania niangalizie muda nisije nikapitiliza mpaka kesho nafundisha. Sasa bado nafikiri kuna muda. Anasema lazima umjali katika hisia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wanaume tunaelewana?
Amen.
Akiwa na hisia za kimapenzi, hapa mngesema amen haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hisia za nini? Wanasema huyu mtumishi sio mtakatifu. Hapana, ndoa ni mtakatifu. Sawa sawa. Kwa hivyo kama ana hisia za kimapenzi, jua hapa ana hisia za nini? Usimwambie wiki ijayo au mwaka ujao. Achana na hiyo. Unaelewa hapa hayuko kwenye hali fulani ambayo sio salama. Sawa eh? Wanaume wameshasema bwana mtumishi amehama rohoni, tuache hii semina hii. Basi niache mtumishi, pastor niache sio? Niache semina. Maana kuna watu wanasema sasa mtumishi kasha jana alikuwa roho, sasa hivi yuko mwili. Haleluya.
Amen.
Na mnasikia wanachepuka kwa sababu ya mambo haya. Na hii michepuko mnasikia mingine inasababisha mambo haya. Kwamba mtu amefikia penyewe, jamaa anasema wiki kesho, mwaka ujao, imeisha hii. Bashara anaanza kutafuta na shetani naye anamnogesha. Kuna mahali mtu yupo tayari. Inakwenda hivyo kwa sababu hamjaelewa. Wakati wa hisia lazima zitimizwe kimwili, kimwili.
Amen.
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 Anaweza sifi. Kwa hivyo lazima ujue kwamba kuna hisia za kimwili, lakini pia uweze kujali hisia za kiroho. Wakati unaona anakuambia sasa nataka niingie kwenye maombi, ni mke wako, si ndio? Lazima umpe nafasi. Shetani asiwajaribu. Tumeelewana hapo? Ameandika hapo Paulo, si ndio? Ameandika Paulo mtume. Lazima mjue kwamba leo ameniambia mwezi huu mzima atakuwa na maombi ya siku 30. 30. Funga mkanda. Amen.
Amen.
Funga nini? Na hata hivyo mimi nafikiri watakatifu lazima wapende kujizuia. Lazima wawe na uwezo kufanya nini? Kujizuia. Sawa sawa? Mapenzi hayawezi kuwa kila siku.
Amen.
Wamekataa. Tunaelewana kweli? Haiwezi kuwa kila siku, hapana. Kuna mtu anakuambia mimi nataka niwe kwenye maombi mwezi huu au wiki hii, si ndio? Mwacha aende kumtafuta Mungu wake. Na imeandikwa na Paulo hivyo hivyo. Shetani asije akafanya nini? Akawajaribu. Kwa hiyo lazima uelewe hayo mambo na uyafahamu kabisa. Alafu pia mahitaji ya ziada. Mahitaji ya Umjali katika mahitaji ya ziada.
ziada.
Sio tu unamzalisha watoto, viatu hakuna. Mbona hamjasema amina?
Amina.
Hakuna nguo. Hakuna chakula kizuri. Nikakuta mchungaji mmoja, samahani kwa kusema hivyo. Yaani mwanamke amezaa mpaka anaelewa soko. Huyu hapa ni mrefu kwa huyu inchi moja tu. Huyu naye ni mrefu kwa huyu inchi moja tu. Huyu yaani mpaka mama ametoa. Wanaume wengine hawajapenda. Ila tu lazima nikuambie haya mama. Nguo hana. Gauni alilovaa limelemea mpaka linaenda kuzidi. Hii kesi ngumu. Jamaa, yaani hata huwezi kuelewa, ufahamu wako umechotwa. Mwaka huu wa kwanza, mwaka wa pili wa pili, mwaka wa tatu wa tatu. Yuko wakiishi miaka 20 watoto 20. Huyu jamaa akili zake timamu.
Nikiwa form 4, samahani. Ongeza kidogo, si ndio? Hey, niende chuo cha VETA, si ndio? Nikitoka hapo niingie degree, ikiwezekana professor, kwani kuna nini? Ongeza. Sio tu kila mwaka mtoto wa kwanza, oh, wa pili, oh, wa tatu. Bado form 4 ile ile. Pumbavu wa kiroho. Na wanaume hawajaja wengi, basi tu Mungu atusaidie. Haleluya. Haya mambo lazima yaeleweke. Wale mliopo mpone katika hilo. Usimwe kitu kama junior hapo. Ongeza hatua. Mara ujinga utoke wa kijijini, awe wa mjini kidogo, kiroho na kiufahamu, kiakili, kielimu. Sasa kuna watu hawajui haya mambo. Mahitaji ya ziada ni ya msingi sana. Haleluya. Mwanamume amjali, alafu mahitaji ya kimwili na kiroho pia. Lazima uwe na ile hali ya kujua kwamba kuna mahitaji ya kimwili yanahitajika: kuvaa, kula, kunywa. Amen. Kutoka out, na yeye hamjasema amen. Haya. Watu wengine hawajui kutoka. We, nani hajatoka out tumtubishe leo? Hajatoka out na mke wake. Leo watu. Amezaliwa chini ya mti, mnaolewa chini ya mti, mnaoana hapo, mtafia chini ya nini? Kitu gani? Upagani. Paganism, upagani huo. Toka naye, nenda out. Safiri, tumia hela, zunguka. Tena mkae mahali mnagongesha kidogo hivi, eh? Si mnaelewa eh? Wengine hata hawajawahi kuona hayo, wanasema sasa mtumishi itakuwaje, maana ndio tunazeeka hivi. Hakuna lolote. Ndio tunazeeka kwish. Mnaweza kuwa na mvi, hakuna out hata mmoja. Hii ni kesi nzito hiyo.
Sana.
Toka naye, tembeeni, zungukeni nchi mwijue. Unajua watu hawaelewi. Ndio maana ndoa zimekuwa kama maziwa mgando. Maziwa zimekaa tu, unanielewa eh? Ukimwambia mzee hujawahi kunitoa outing, anakuambia mimi niko busy na maisha yangu. Utafikiri mkoloni anaendelea kucolonize Africa. Yaani mkoloni huyu. Eti anaita ndoa. Ndio mama anajizeekea, anajifia tu moyoni, anaenda tu hivyo hivyo, maana hapa hamna chochote. Na kuna wanawake pia wanaweza kuambiwa wapelekwe out kwa sababu ya ushamba mwingi, wanakataa kwenda. Kwenda out, anakuambia mimi siendi out, naenda rohoni kanisani baba. Ah, leo ni leo. Hata mimi naenda rabasha na rabu. Ndio mambo. Sasa wewe umesikia ndoa ni paradiso. Alafu unasema rababu mpaka kesho. Mimi nakwambia niko rababu. Tumeelewana hapo? Wangapi mtaanza kwenda out? Wangapi mtaanza kuwapeleka out? Na ndio maana nikwambie, wewe hujaenda kwa wanandoa tu, wanawachekea tu mkija wageni, ila mkiondoka kesi ni nzito, kesi ni nzito. Hakuna furaha, hakuna kufurahiana. Mtu hajui hata mji wa Njombe mwisho ni wapi, mwanzo ni wapi. Hajui chochote. Anaambia tu mwaka huu mtoto wa kwanza, mwaka ujao mtoto wa pili, mwaka ujao mwaka ujao. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anapitia, ni mchungaji wa kike. Mume wake akamwambia kwamba mimi peke yangu naanzisha kijiji, mimi peke yangu. Na nitakutumia wewe kuanzisha kijiji. Wewe poleni sana watu ambao mmeanzisha kijiji. Ni kali, ni mbaya sana hiyo. Inamzeesha mtu, inamuumiza kiufahamu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niingie katika jambo lingine linaloitwa umoja katika ndoa.
Umoja katika ndoa. Nini kinafanya kuwe na umoja katika ndoa? Unity in marriage. Umoja katika nini? Ndoa inahitaji nini? Umoja. Ndoa inahitaji umoja. Na kuna misingi ya kuwa na umoja katika ndoa. Misingi ya kuwa na umoja katika. Amen.
Amen.
Niendelee niache?
Amen.
Tuko pamoja? Amen. Mimi mwenzenu Mungu aliniunga huko ili nifundishe haya. Aliniambia ingia huko. Mimi nilikuwa napanga kuwa towashi. Kweli kabisa. Nilikuwa sifikirii vitu. Yaani na Yesu nimejaa full hivi alafu na injili. Bwana akaniambia geuza, ingia. Hata mama aliwahi kuniuliza, mtumishi, nilikuwa najua wewe ni wale wa Paulo. Mbona siku hizi umeamua kwenda hivi? Nikamwambia Bwana alinigeuza ili na mimi niwafundishe wengine pia njia hiyo hiyo. Kwa hivyo na mimi nilikuwa nimeshaamua mimi haya mambo ya wanawake sana. Nilikuwa nasifikiri. Na Mungu alinigeuza tu barabarani. Asingenigeuza mpaka mbinguni. Sasa ya nini? Kuna Yesu, kuna neno, naishi, nakula na kunywa. Kuna nini kingine zaidi hapo? Hamna. Ananiambia, rudi huko. Nataka uende huko maana kuna mambo lazima ulifundishe kanisa. Nafikiri unaweza kuona ninafundisha leo. Kwa sababu aliona huyu mtu akienda hivi kuna mambo lazima na wengine wasaidiwe. Kwa hivyo lazima uelewe kwamba kuna mambo ambayo lazima uyazingatie katika maisha haya, usije ukapotea. Kwa hivyo umoja katika ndoa una misingi ifuatayo. Msingi wa kwanza umoja unaonyesha umoja katika ndoa ni tendo la ndoa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Mbona msemi amen wote hapa?
Amen.
Wengine hamna hiyo, si ndio? Na mnaishi. Haya, sawa. Mimi ni warahoni sana. Ni waraba shandara bo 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 bo. Sasa sikiliza. Lazima tendo la ndoa liwepo katika ndoa kudumisha umoja. Hilo jambo lina nguvu sana katika kuweka watu wawili pamoja. Ndio maana nasema kwamba hesabu ya ndoa ni 1 plus 1 ni nini? 3. 2. I say, unaona pastor hawa watu marohoni. 1 plus 1 1 katika ndoa. Hey, katika ndoa kuna 1 plus 1. Kwenye ndoa tu. Hisabati ni 1 plus 1 ni 2. Lakini kwenye ndoa 1 plus 1 inaitwa 1. Hesabu za Mungu hizo. Watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo tendo la ndoa ni sehemu ambayo inatakiwa izingatiwe sana katika ndoa kwa wakati unaofaa na ili kudumisha umoja wa nini? Wa ndoa yenu takatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikapewa taarifa ya mtu mmoja, dada mmoja anamzilia mume wake miezi 6. Miezi mingapi? Na wanaishi pamoja. Hii ni balaa. Haiwezekani kudumisha hiyo ndoa, itavunjika tu. Sawa eh? Huwezi kuishi na mtu kama mdogo wako na inaitwa ndoa au dada yako, haiwezekani. Lazima tendo la ndoa liwepo. Na hili halifundishwi shuleni, ilishaumbwa hivyo. Hakuna shule ya kufundisha watu tendo la ndoa, haipo shule. Amen. Kwa hivyo ni lazima haya yawepo ili kuweza kudumisha sehemu ya kwanza la agano la ndoa katika umoja. Niseme kwamba uzinifu, uasherati, andika mambo haya. Uzinifu, uasherati, machukizo na ukahaba hufungua milango kwa ajili ya madhabahu za giza. Amen. Amen. Zipo ndoa zinavunjika kwa sababu kwamba watu hawana Mungu. Hapana. Zipo ndoa zinavunjika kwa sababu kwamba hawakutaka kufunga ndoa hiyo na wakafungishwa. Hapana. Lakini unapojiingiza tu kwenye uzinifu, uasherati, ukahaba au ile machukizo, unasikia mdogo wangu alikuja kwangu, mume wake akalala naye. Hiyo inaitwa machukizo. Sawa eh? Oh, sijui nilikuwa kazini, shangazi akaja, mume wangu akawa naye. Hivyo vitu vyote, uasherati, uzinzi, machukizo, ukahaba, vikishafanyika kwenye ndoa, tangu siku hiyo mko chini ya ufalme wa giza. Mbona hapo mmenyamaza, hamjasema amen hapo? Eh?
Amen.
Ukishajiingiza tu kwenye uzinzi, uasherati, kuanzia wakati huo ufalme wa giza unachukua nafasi katika hiyo ndoa na unaweza ukaivunja ile ndoa kwa sababu mmekosea taratibu za kiroho za Biblia. Amen.
Amen.
Nikupe mfano mbaya lakini unielewe. Nilipita kanisa moja kule Tanga wilaya ya Muheza. Kiwa kanisani Jumapili, Mama mchungaji akaniambia kwamba kuna shemasi hapa ana shida. Ana nini? Naomba tuongee naye kidogo hapa na mke wake. Huyo shemasi alikuwa ni mwanaume, alikuwa anaitwa Mesha. Akawa anasema mwanaume yule Mesha kwamba mke wangu mimi simuelewi. Ikifika kwenye saa 2 usiku kuelekea saa 4 anakuwa hayupo hapa nyumbani. Alafu unajua kuna watu hawaelewi. Ninapozungumza hivi kuna watu kanisani wanayafanya haya nayasema. Tunaelewana kweli?
Amen.
Unaweza kushangaa hata hapa kuna watu. Hata uhuni kwenye ndoa ni agano takatifu. Sasa anasema nimejaribu kumzuia, alafu nikimuuliza anatoka wapi anielezi. Yaani mimi nimeshachoka, naomba tu mtumishi mshauri. Mimi nilifanya kesi moja ndogo tu. Nikamwambia dada, umesikia habari za mume wako? Sababu mimi siwezi kusikiza mambo ya mtu, namsikiza aliyesema. Umesikia habari za mume wako kwamba wewe ikifika saa ngapi hivi unaondoka nyumbani giza giza, unakuja kupika ugali saa 4 saa 5. Umesikia? Kuanzia leo, yani isivuke. Ukiendelea kufanya hayo unayofanya, utakuja kuuawa. Nilimwambia hivyo hivyo. Na ukumbuke maneno ya Mungu nilifundisha, si ndio? Watu wa Mungu wakilitamka maneno ndio ilivyo.
Yes.
Hawajanielewa. Unajua watu hawajanielewa. Si mtu wa Mungu amesema, sio mpagani, sio mmagongo. Na wakati nilikuwa kadogo sana. Unajua mtu anaweza kuangalia sema hii sura, nilikuwa mdogo. Ni miaka imepita 2012 ndio nimeyafanya haya, nimwambie. Kaambia ukijaribu tu utakufa. Hakujali. Uliisha mwaka huu mmoja. Siku moja nimetoka kwenye ibada nikiwa Mwanza, nikapigiwa simu na yeye mama mchungaji. Akaniambia mtumishi analia. Nikamwambia kuna nini? Yaani huwezi kuamini. Yule mke wake na Mesha si alichepuka? Sikiliza sasa. Alipoenda akafika huko. Wewe mwanamume wakamalizana kabisa katika mambo yao ya mwili. Baada ya kumalizana, yule mwanamume akachukua kisu, akakata kichwa, akatenganisha na mwili. Yaani Mesha hapa analia. Analia akisema mtumishi wa Mungu alisema usichepuke, acha haya mambo. Wewe unapojiingiza kwenye uasherati, uzinzi, unamwacha mume wako au mke wako, tayari zile ni nguvu za giza. Huwezi kukwepa. Wanaweza kufanyia vitu ambavyo havielezeki. Na nami naelewa kufika hapo. Bwana asifiwe. Heshima agano la ndoa. Heshima agano la nini? La ndoa. Unaweza ukafa vibaya. Na unaruhusu ufalme wa giza kufanya kazi kwa wepesi sana. Nilihuzunika sana. Nikampigia Mesha kumtia moyo. Yaani naongea na analia, tunamwambia ndio nilimwambia asifanye hayo mambo, si salama kwake. Na Mungu amekataza. Sasa amesema kwamba na ndoa inaheshimiwa na watu na wote. Anasema kwamba watu wote, alafu anasema kwamba Mungu atawaadhibu nani? Waasherati, si ndio? Amesema atawaadhibu waasherati. Kwa hivyo adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. Yaani hakubakiza hata ngozi, alitenganisha kabisa kichwa huko kama ng'ombe amechinjwa. Unaweza kufikiria ni mtani, lakini ndivyo ilivyokuwa. Acheni mambo ya namna hiyo kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri ninyi ni watakatifu, naongea na watakatifu. Lakini kama kuna mtu ambaye anafikiria vitu vya namna hiyo, ufalme wa giza utakusumbua. Sawa? Mtakosa amani, mtakosa furaha. Watoto wenu watapata shida duniani kwa sababu hakuna furaha kati yenu, hakuna amani katikati yenu. Kisa tu umejiingiza kwenye mambo ya nini? Uasherati. Bwana Yesu asifiwe. Nilishangaa siku moja kanisa moja huku Kigoma. Kuna mambo duniani hapo. Eti mwanafunzi wa form 6 akampa mama mchungaji mimba. Kanisa la Kipentecost. Kuna watu wanaishi kanisani kama wamefugwa vile wamefichwa. Form 6. I see. Ilikuwa ngumu hiyo kesi. Watu hawaheshimu ndoa. Achana na mambo kama haya. Usiwahi kuyawaza. Usiwahi kuyafikiri. Unaweza ukaharibiwa sana. Kwa sababu ukitenda dhambi ya namna hiyo, ufalme wa giza unaingia kazini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake wewe unafungua milango kwa ajili ya madhabahu za giza na mapepo katika ndoa. Na inaweza kuondoa umoja moja kwa moja. Hakuna umoja katikati yenu tena. Hata mtu akienda kuzini tu siku moja, akirudi hakuna umoja tena. Imeishia pale.
Sema amen, nafikiri hujanielewa. Yaani akatoka mara mara ameenda akarudi. Huwa hakuna umoja kwenye ndoa. Maana yake ufalme wa giza umeingia kazini. Amen. Amen. Mambo mengine ambayo huleta umoja katika ndoa. Andika. Mambo mengine ambayo huleta nini? Umoja katika, hilo ni jambo moja tu, lakini kuna mengine ambayo yakiwa kwenye ndoa yanaleta nini? Umoja. Jambo la kwanza, upendo, love. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaume niwaambie kitu kimoja. Mtu anapotaka kuoa, niulize swali basi, sio kusema, niulize swali. Upendo huanzia wapi? Kwa mwanamume au kwa mwanamke?
Mwanamke.
Shangilieni mchungaji amejibu sawa sawa. Wengine hamjashangilia, mnasema hii tutaichunguza baada. Wewe ukimpenda mwanaume umekosea. Mwanzo. Anayetangulia kumpenda mwingine kwa ajili ya ndoa ili idumisha umoja, mwanamume lazima ampende mwanamke. Ndio maana Yesu tukiwa katika dhambi alitupenda. Ungesema amen mapema. Akatufia sisi. Kwa hivyo ndivyo ndoa inafanya kazi. Pendo unaanzia kwa mwanamume, unaenda upande wa pili. Na kama itaendelea hivyo agano hilo, hiyo ndoa iko salama.
Amen.
Kwa sababu upendo umetoka mahali sahihi kuelekea mahali sahihi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana kuna wanawake wanapambana kuishi na mtu ambaye hakuwapenda. Samahani kwa kusema hivi. Mbona hamjasema amen? Amen. Ndio naniambia kwamba wakishajazwa Roho Mtakatifu atatupenda. Narudia. Lazima ianze kwa mwanamume. Hata wa mataifa iko hivyo. Akishaweka ule moyo wa kukupenda, akakupokea, akakuona unafaa, utaishi naye, tabia zako zikampendeza, akaona kwamba utamfaa katika kila kitu. Hiyo hali pekee yake inadumisha umoja katika ndoa. Amen.
Amen.
Lakini ikianzia upande wa mwanamke kwenda upande wa pili, kunakuwa na shida katika ulimwengu wa roho. Sababu hata Mungu amesema katika Efeso sura ya ngapi? Ya 5 mstari wa 25 hadi 35. Waefeso sura ya 5. Andika Waefeso sura ya 5 mstari wa 25 hadi 33. Kwa hivyo kama unaishi na mwanaume ambaye hakupendi na dalili zinaonyesha, lugha rahisi, muombee Bwana ampe neema hiyo ya kuwa na moyo wa kukupenda. Akishaingiwa na hiyo hali, ndoa itakuwa salama. Kwa sababu lazima upendo uanze kwa mwanaume kuelekea kwa mwanamke. Amen. Amen. La sivyo ndoa inakuwa police case. Kesi ya nini? Ya polisi. Mashtaka kila siku kwa sababu huyu mtu hakupendi. Na ndio wale unasikia ameua, amekutelekeza, ameenda kuoa mwingine wapi? Ameondoka. Ni kwa sababu tu upendo haukuwepo kutoka upande wa mwanamume. Soma maandiko hayo aliyepata. Waefeso sura ya 5, 25 hadi 33. Soma kwa haraka mtu wa Mungu, tunaenda na muda.
Nasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno.
Ndio. Yes. Endelea.
Nasema apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa.
Ndiyo.
Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe.
Ndio.
Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe.
Mshangilieni Bwana kufika hapo. Acha tu, mshangilieni Bwana kufika hapo. Kwa hivyo akimpenda mke wake, anajipenda yeye Na sidhani kama unaweza kuchukia mwili wako ukakata kipande ukatupa.
mwenyewe.
Sidhani kama unaweza ukachukia nywele zako ukang'oa kwa mkono. Kwa hivyo unapompenda mke ina maana kwamba tayari umetimiza agano la Mungu. Na ndio maana lazima mwanamume ampende mke wake, utakuwa ni umoja katika ndoa. Mahali upendo umepungua, utaanza kuona vita vya maneno. Sawa sawa? Utaanza kuona vita vya maneno, simu, SMS, ukimuuliza uko wapi ameshakurushia maneno, utagundua anakuambia hata sijui kwa nini nimeolewa hapa. Tatizo limetoka kwa sababu upendo umeondoka.
Leo upendo ukiwepo kutoka kwa mwanamume, rahisi sana ndoa kuwa na umoja, kwa sababu ndivyo Mungu alivyoandika. Namba ya pili hapo, maisha ya haki na utakatifu. Maisha ya haki, kunapokuwa hakuna dhambi katika ndoa, umoja utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje umechepuka alafu umekuja nyumbani baada ya siku 3? Kunakuwa na umoja hiyo? Haiwezekani. Kwa hivyo dhambi zinaweza kuondoa umoja. Kwa hivyo andika tu kama maisha ya haki na utakatifu yanasababisha kuwe na umoja katika ndoa. Kemea dhambi, ikataeni dhambi, iondoeni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na dhambi nimezitaja pale mbele za uasherati na nini, lakini kwa wanaume niongeze dhambi nyingine ambayo wanaitumia wanadamu siku hizi, kwenda kutumia madawa ya kuongeza nguvu za nini? Za kiume. Sawa sawa. Kwa waganga, sijui kwa nani, kuna mtu anasema hao Waislamu wanapita pita kwenye mitaa na magari, si ndio?
Amen.
Kwamba ukitaka sijui dawa ya nini njoo kwenye magari kitu usafiri. Mtu anachukua dawa alafu eti ni mlokole, alafu ni pastor. Anainywa anasema niende kwa mke wangu nikiwa vizuri. Nataka nikufundishe, ukishafanya hivyo majini yameshaitawala ndoa. Haya.
Amen.
Maana Biblia imekataa hanithi, na ukitaka kuondoa uhanithi lazima uombewe na watumishi wa nani? Wa Mungu, uumbwe upya. Ah, Jesus. Hawajanielewa. Unaenda kwa watumishi wa Mungu wanakuwekea mikono, wakiwa sawa na Mungu, hali yako inarudi. Lakini ukishaanza kutumia zile dawa, sio dawa ya nini, sio ya kutunisha misuli, sio kufanya nini. Ukishaingia hapo, kama unavyoona umevaa baragashe, na wewe utakuwa hivyo kwenye ndoa. Wamekumaliza. Na kuna mwanamke mmoja alikimbia ndoa kwa sababu ya hilo. Akasema, watumishi, siwezi kukaa na huyo mtu. Amekwenda kununua dawa za farasi ambazo zinatumika kwenye kutumika kwenye farasi, punda, ati amekula. Mnashangaa, mnaishi Tanzania au wapi? Akasema hapana, siwezi kukaa kwenye ndoa namna hii. Akaondoka, maana maisha ni magumu sana. Kwa sababu watu wengine hawajui, hautakiwi kutumia dawa hizo katika ndoa. Mithali 11 mstari wa 16. Hebu soma inasema nini? 11 mstari wa 16 inasema nini? Inazungumzia habari ya dhambi. Dhambi ni aibu kwenye ndoa. Dhambi ni aibu kwenye ndoa. Dhambi ni aibu kwenye mahusiano ya ndoa. Dhambi ni aibu. Soma haraka mtu wa Mungu. Tunaenda kwenda na muda. Hey, haujaipata?
16. Anasema mwanamke wa adabu huheshimiwa daima, na watu wakali hushika mali siku zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria. Mwanamke hana adabu, anatoka kwenye ndoa. Mume wangu akisafiri, nakuta watu kunisaidia. Ameenda sijui miezi 6 Zanzibar kwa ajili ya kazi, natafuta jirani yangu. Wapo watu wa aina hii. Au wengine wafanyikazi wa ndani. Mnanielewa kweli? Kama ilivyokuwa wakati wa Yusufu, si ndio? Kwamba huyu atanisaidia maana mzee kasafiri. Ukishaanza hapo, hiyo ndoa haina umoja tena. Lazima uwe makini katika vitu hivi. Alafu jambo lingine ambalo linafanya watu wawe na umoja katika ndoa ni kule kufanana, kule kufanana. Mtamfanyia mtu wa kufanya nini? Wa kumfanana. Kwa hivyo hali ya kufanana na kukaribiana na kuendana inafanya ndoa iwe na umoja. Bwana asifiwe. Wangapi tuko pamoja kufikia hapo? Hali ya kukaribiana na kule kufanana na kuendana inasababisha kuwe na umoja katika ndoa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na 20. Soma kwa haraka. Mwanzo sura ya 2 unayeandika 18 na 20. Unaruka.
Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu.
Yes. Ndio. Ulitakiwa kuruka, yaani unasoma mstari wa 18 alafu unaruka unaenda mstari wa 20.
Wa 20. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana Wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Bwana alafu nikufundishe kitu hapo. Unaonaje? Unaonaje? Nitoe kiatu changu nilichovaa nimpe Pastor Godfrey avae. Nani amenielewa? Nitoe kiatu changu nilicho kivaa. Nazungumzia kimwili. Sawa? Nimpe pastor akivae. Utakuta kitu cha kwanza mguu wake sio kama wako. Na size pia ya mguu sio sahihi. Sawa sawa? Umeelewa vizuri? Kwa hivyo ndoa iko hivi, kama itakiwa iwe na amani na watu kuishi vizuri, kunatakiwa kuwe na swala la kufanana. Swala la kufanana. Kama tabia za watu hawa ni vigumu kuendana, na ndoa itakuwa ngumu. Nimeshasema hapo. Amen. Na kuna watu wanasumbuka sana, yaani mume wangu, yaani tabia alizonazo mimi sikupenda hata niolewe na mtu wa aina hii. Kwa sababu tabia alizonazo unajaribu kuziweka kwako haziendi. Unajaribu kujiunganisha lakini haziendi. Na unakuta mara nyingi hamkorofishani kwa jambo lingine. Kuna tabia tu huzipendi kwake. Na kwa sababu hiyo umoja unaondoka. Ndio maana Mungu alipotaka kuiandaa ndoa akasema nitamtafutia mtu lakini huyu lazima amfanane. Kwa lugha rahisi waweze kuendana ili kuwe na umoja katika ndoa. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naomba niseme kwa taratibu ni kwamba watu wengi wanapata shida kwa sababu ya kutokuendana. Mtu amevaa kiatu cha jirani alafu anaishi kwake. Na utakuta mtu anasema yani ningepata mwanaume kama fulani au mume kama mwanamke kama fulani, yani ndoa yangu ingekuwa nzuri. Basi uanze kuelewa wakati mwingi ni kwa sababu watu hawaendani na hawafanani. Na ndio msuguano mkali katika ndoa zilizo nyingi. Watu wanakutana sana kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi sivikubali tu, japo ninaishi naye tu, lakini kuna vitu sivikubali. Hizi tabia mimi siwezi kuzihimili. Namna anavyozungumza, namna alivyo tu mimi sitaki. Lakini sasa umeshaolewa, umeshaoa. Nani anaelewa kufika? Na hiyo shida ndio inasumbua ndoa zetu nyingi, sio mapepo. Tuanze mafalme wa giza, majini, miungu. Shida kubwa pia ni namna ya watu kufanana. Mfano, huduma nilionayo kama hii na namna ambavyo natumika na kuishi, kama nikipata mwanamke ambaye hawezi kuendana na hali zangu zote, hiyo ndoa ni ngumu. Nani amenielewa? Hiyo ndoa ni ngumu sana. Tutavutana tu na hakuna pepo, hakuna ufalme wa giza, hakuna mizimu wala miungu. Lakini kwa sababu ninavyotaka kwenda mimi hawezi kunifuata, na ninapotaka kwenda yeye na siwezi kumfuata. Hivyo kuna msuguano mkali, msuguano wa tabia, mwenendo, yani anaofikiria yeye sio kama unavyofikiria wewe. Anataka kwenda huku, wewe unaenda huku. Hiyo ndoa inashindikana. Ni kwa sababu tu hakuna kufanana.
Amen.
Kama tunaambia watu ukitaka kuoa anzia Kalvari.
Amen.
Anzia kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Amen.
Amen.
Alafu pia fuatilia tabia. Fuatilia tabia za mtu. Ndio nawaambia kwamba mkigeuza dhambi iwe ndoa inasumbua watu wengi, kwa sababu unakuta haujui tabia za mtu. Amen. Nikwambie Kiisraeli nilikufundisha jana, juzi jana. Ili mtu aolewe, uchumba ulidumu kwa miezi mingapi? 9 kamilifu, kama anavyobeba mimba mwanamke. Ulidumu uchumba kwa miezi mingapi? Na haipungui. Na ndani ya ule muda kuna washenga walitumwa kwa bi harusi. Sawa? Kwenda kukagua tabia, maadili, mfumo wa maisha. Sawa? Alafu wanakuja wanamwambia bwana harusi, unajua huyo mdada unataka kumuoa, atakuwa anamjibu mama mkwe. Nani amenielewa? Sawa eh? Atakuwa anamjibu tu. Sasa uwe makini kwa sababu tumeshaona tabia fulani hata huko haliko mambo hayaendi vizuri. Sasa watu wengi wanafikiri kama ni utani, lakini ukweli ni kwamba kule kutokuendana, kule kutokufanana kunasumbua ndoa zilizo nyingi katika ulimwengu huu. Amen. Amen. Kwa hiyo kunahitaji neema ya nani?